Ngazi zetu zijenge maofisi huko kwa wananchi, chama kiwe na anwani kila mahali, kila mahali. Hongereni Rukwa kwa kufanya kazi hii. Utamaduni huu tutaendelea nao wa kukisambaza chama, kujenga maofisi maeneo mbalimbali nchini. Kwa sasa tuna jumla ya ofisi ambazo zimejengwa, majengo ya ofisi 457 maeneo mbalimbali ya nchi. Tafsiri yake ni nini? Kama tungeamua kuwaelekeza wanachama wetu wasizijenge hizo ofisi mikoani, pesa zote za hizo ofisi tujenge jengo moja, tungekuwa na jengo lenye vyumba zaidi ya 457 pale Dar es Salaam. Lakini ingefaa nini kwetu kwenye mapambano kama Chadema nzima tungekuwa na jengo moja Dar es Salaam, alafu hatuna jengo Sumbawanga, hatuna jengo vijijini? Kwa tunasema tujenge kwanza majengo maeneo mbalimbali ya nchi, alafu baadaye ndio tuhamishe nguvu zetu zote kuja kujenga jengo kubwa kweli kweli la makao makuu ya chama pale Dar es Salaam. Jenga anwani ya chama kwenye nyoyo za wananchi, kwenye nyoyo za wanachama watano wakati huo. Na sisi tunaamini katika kuiondoa CCM madarakani lazima kipaumbele kiwe kujenga ofisi ya chama katika roho za wanachadema ili tuwe na nguvu ya kuiondoa CCM madarakani maeneo mbalimbali ya nchi. Na katika kazi hii ambayo ni jambo la tatu nataka kuzungumza na nyinyi, ya kujenga ofisi kwenye roho za wanachama, tumeifanya kwa nyakati mbalimbali kwenye historia ya chama hiki.
Unaoongoza kwa takwimu za mwaka 2015 ndio mkoa unaoongoza kwa asilimia 47, ukitoa ile Masairen wakati wa nani wa Ruwasa, ukitoa pale, sisi ndio ni wa kwanza sasa. Kwa hiyo niwapongeze watu wangu, wanachama wangu kwa kazi nzuri, na hawakati tamaa hata moja, hamna anayerudi nyuma, wanafanya kazi nzuri.